الحمد لله الذي زين الرجال بالنساء وزين النساء بالرجال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ثم بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye Mwenyezi Mungu kamleta kwetu sisi ili awe bashira wa nadhira, ili awe bashir kwa kuwabashiria watu katika makafiri kwamba miungu wanayoyaabudu si chochote, ushirikina si chochote, ila kumwabudu Allah na kumtegemea yeye peke yake. Nadhir ala almu'minin, katumwa kuwa nadhiri kwa waumini, kuwapa habari baada ya imani zao kusimama thabiti mbele ya Mola wao kwamba kuna maisha mazuri baada ya maisha ya dunia hii. Nayo ni maisha gani? Ni maisha ya akhira. Allah anasema wa innal abrara lafi naim, hakika ya waja wema wataishi katika neema, yani wataishi peponi. Huyu ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya tano katika viwanja hivi tukiwa katika kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nadhani inawezekana leo ndo ikawa siku yetu ya mwisho, lakini kabla haijawa siku ya mwisho, kwanza tuondoke na aya moja katika viwanja hivi jioni ya leo. Aya ambayo tutakayoondoka nayo jioni ya leo ni ile ambayo Mwenyezi Mungu anayozungumza baada ya kumlaani shaitani mal'un, tukianzia na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwamba katika ishara zake Allah, katika dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala za kujihusisha uwepo wake, za kuonyesha nguvu zake, za kuonyesha kwamba Allah anatenda miujiza, Allah anafanya kazi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, Allah kakuumbieni wanawake ili mpate kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia mapenzi na huruma. Mapenzi iliyotajwa hapa, kama mnavyojua, baadhi yenu mmekwenda madrasa, ukiambiwa huyu ni mpenzi wangu, kwa maana mapenzi katika lugha ya Kiarabu, lugha rahisi sana, lugha rahisi sana inaitwa mahaba. Lakini Allah alipoitaja aya hii kwamba wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah kajalia mapenzi na huruma. Yani mapenzi iliyotajwa hapa ni mapenzi ambayo wewe mwanamke huwezi ukamfanyia baba yako, huwezi ukamfanyia kaka yako, huwezi ukamfanyia mjomba wako, huwezi ukamfanyia yule ambaye hafai kukuoa wewe, isipokuwa tu yule aliye mume kwako, kwa maana ya Mwanamme naye ni mapenzi ambayo hawezi akamfanyia mama yake, hawezi akamfanyia shangazi yake, hawezi akamfanyia dada yake, hawezi akamfanyia yeyote katika wale ambao ni ndugu zake katika maharimu wake. Yaani katika watu maharimu ni wale ambao wameharamishwa wasimguse huyu mwanamke, kwa maana ya kumuoa au kumtongoza. Sheria imewakataza. Sasa Allah anasema wajaala bainakum mawadda wa rahma, Allah akajalia mapenzi na huruma. Dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Haya yako mazingatio, pana mazingatio hapa ambayo mazingatio ni yapi? Ili watu wapate kutafakari. Watafakari nini? Tunarudi mwanzo. Allahu subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa almakhluqat, lamma khalaqa alibad, Allah alipoumba waja, alipoumba viumbe, Allah khalaqa kulla shay'in mathna mathna. Allah kaumba vitu viwili viwili, kaumba mwanamme na mwanamke, kaumba ardhi na mbingu, kaumba mashariki na magharibi, kaumba kaskazini na kusini. Allah kaumba wanyama, kaumba ndege, kaumba malaika, kaumba majini. Yani kaumba vitu viwili viwili. Sasa Mwenyezi Mungu anatuamrisha sasa, kwa kuwa hapa kuna jinsia mbili ambazo hizi jinsia ni tofauti. Sasa Allah akaweka amri maalum kwamba hawa sasa katika binadamu waoane wenyewe kwa wenyewe. Allah akasema katika surati Nisai, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oeni katika wale mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu, ima wanne. Ikiwa hamtoweza uadilifu, basi oweni mmoja. Yani mwanamme anayo nafasi ya kusimama pahala akamtazama mwanamke akasema, huyu mwanamke ananivutia, huyu mwanamke nimempenda, akamuoa. Yani kapewa ruhusa na Allah amuoe mwanamke anayempenda, na mwanamke vile vile aolewe na mwanamme anayempenda. Lakini hapa kuna mazingatio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza Waislamu katika mambo manne. Unapotaka kumuoa mwanamke, chagua mambo manne. Jambo la kwanza, lijamaliha, uzuri wa mwanamke. Unamtazama mwanamke anavutia, mashallah, mwanamke ana sura nzuri, mashallah, mwanamke anang'aa, anameremeta. Huyu mwanamke kwa sura yake nzuri ukampenda, ukamuoa. Akasema jambo la pili, limaliha, mali zake. Unamwona huyu mwanamke ni tajiri, ana pesa. Bwana, mimi nikimuoa huyu mwanamke pesa zake tutatoa sadaka, tutatoa zaka, tutatangaza dini ya Allah, tutafanya mambo mengi sana katika dunia. Unamuoa mwanamke kwa ajili ya mali yake. Jambo la tatu, alhisabiha, muoe mwanamke kwa ajili ya nasaba yake, yani ukoo wa mwanamke. Unaangalia bwana, huyu mwanamke ukoo wake ni watu wazuri, mashallah, ukoo wa huyu mwanamke wana dini, ukoo wake ni viongozi wa kiserikali, wengine magavana, wengine mawaziri. Yani unapata mchumba ambaye baba yake ni waziri, oa. Mtume anakuruhusu, ili siku ukienda jela anapiga simu, halo, toa huyo nje. La ilaha Muhammadun. Sasa unakuta wanadamu. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lidiniha, muoe mwanamke kwa ajili ya dini yake. Mtazame mwanamke huyu anaswali, anajistiri, mwanamke anasoma Qur'ani, mwanamke anakwenda msikitini, mwanamke anajituliza katika dini. Yote manne yanajuzu, lakini Mtume akasisitiza muoe mwanamke kwa ajili ya dini. Dini. Ukimuoa mwanamke kwa ajili ya dini utafurahi, utaenjoy, utaishi maisha mazuri, utarelax. Ukimuoa mwanamke kwa ajili ya mali, ukamuoa kwa ajili ya uzuri wake, ukamuoa kwa ajili ya familia yake, utakuja kuangamia baadaye, kwa sababu kuna wengine sura nzuri, moyo kutu. Kuna wengine mwanamke mzuri, familia mbaya. Kuna wengine familia nzuri, mtoto mbaya. Kuna wengine yani ni matajiri lakini mabakhili balaa, mwanamke aongi. Yani oeni kwa wale wenye dini. Kwa hiyo mwanadamu wa Kiislamu amepewa fursa ya kuingia katika ndoa, si wao tu katika wanaume, bali nanyi pia wanawake. Man tardhauna, Mtume anatumia mtakayemridhia, ridhaa.
Yule mtakayemridhia katika dini yake, yani mwanamke ukasimama ukasema huyu mwanamume ana dini, huyu mwanamume amesoma Qur'ani, anajistiri, anavaa mavazi ya dini, anajiheshimu, anakwenda msikitini, anafanya kazi za dini, huyu mwanamume nimeipenda dini yake. Ukimridhia yule mwanamume, basi mwambie akuposi akuoe, kama utamridhia. Kama hukumridhia, achana naye. Ukimridhia akuoe. Na kama mkipendana katika dini ya Kiislamu, kuna mambo muhimu sana ambayo mnatakiwa myafahamu katika dini ya Kiislamu. Kule kufahamiana kunakokuja katika zama hizi kwamba tumeshapendana, tufahamiane kwanza. Mnafahamiana nini? Katika mada ya leo mtajifunza mengi. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Yaani mwanamume amepewa vigezo vinne kwa mwanamke. Mwanamke pia amepewa kigezo na yeye kwamba ikiwa atamridhia mwanamume kutokana na dini yake, basi aolewe naye. Hamna kulazimishana kwamba kwa sababu tu baba kasema wewe binti yangu utaolewa na huyu mwanaume. Kwenye dini hamna kulazimishana. Binti yako hajataka kuolewa usimlazimishe, kijana wako hajataka kuoa usimlazimishe. Matokeo yanakuja mabaya pale ambapo unapomlazimisha binti yako aolewe na mwanamume asiyempenda, ndoa itakaa mwezi mmoja, vurugu, kelele, kero, hamna maelewano, wanaishi kama mbwa na paka ndani ya nyumba, hawaelewani. Wewe unadhani kwamba umemwezesha binti yako, kumbe umempeleka binti yako katika mitihani, misukosuko, anaishi katika dhiki. Kadhalika pia vile vile wanaume, usimlazimishe kijana wako aoe binti kwa sababu tu wewe umemtaka. Muache kijana wako achague mwanamke anayemtaka. Ukimlazimisha, matokeo yake ndoa inaharibika, baadaye mambo yanakuwa, kesi zinakuwa nyingi, ndoa hazidumu, ndoa zinaachika achika sana. Kwa hiyo unakuta watu wanaishi katika ndoa mioyo yao hairidhiani. Waache watu wapendane wenyewe, waposane, waoane, lakini weka sheria zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka, zifuate, zitendee kazi zile sheria. Yani usiweke freedom kwa binti yako, usiweke freedom kwa kijana wako kiasi ambacho wanafanya hadi maasi kisa tu umewapa ule uhuru wa wao kuishi. Haya ni mambo ambayo muhimu sana mnatakiwa muyafahamu. Allah kawaumba wanawake ili wawe vitulizo vya wanaume. Pia vile vile kuna vitu ambavyo mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa avifahamu. Ikiwa mwanamke ni kitulizo kwa mwanamume, kwa nini Allah hakuleta aya nyingine ya kuja kusema kwamba na wanawake watulie kwa wanaume? Kwa sababu hapa kuna mambo ambayo mnatakiwa muyafahamu. Mwanamke alivyoumbwa na Allah ni kiumbe mtulivu. Mwanamke ametulia. Wanaume huwa hawatulii. Wanaume hawatulii, simaanishi katika maasi. Mnielewe vizuri. Yaani mwanamume hatulii kwa sababu mwanamume amepewa majukumu mengi sana. Allah anasemaje? Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'dhi wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah. Sadaqa Allahu alazim. Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa nini wanaume wasimamie wanawake? Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'dhi, kwa sababu Allah kafadhilisha wengine juu ya wengine. Kwa nini Allah kawafadhilisha wanaume kuliko wanawake katika masala ya ndoa? Kwa sababu wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya zile mahari wanazozitoa. Allah anasema fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah. Mwanamke mwema yule anayejistiri, mwanamke ambaye anajistiri japokuwa ni kwa siri, anajihifadhi, bima hafidha Allah, Allah atamuhifadhi siku ya Kiyama. Yani wewe mwanamke upo katika ndoa, labda ima upo kwenu hujaolewa, ukajistiri, ukaustiri mwili wako, ukakaa katika kutulia, ukatulia kabisa, japo ni kwa siri, yani watu hawakuoni, unatulia, Allah atakuhifadhi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba wanaume wakawa ni watu kwanza ni wasimamizi. Mwanamume hatulii, kwa maana mwanamume anakuwa na mambo mengi sana. Kwanza mwanamume kabla ya kuingia katika ndoa inabidi atafute mahari. Kijana anapambana kufanya kazi, kijana anapambana kupiga.
Mchumba anatafuta kazi, anafanya kazi, anapata pesa, anahifadhi, anatunza pesa, akipata kiwango anapeleka mahari. Mwanaume ana stress za hali ya juu, kutafuta mke wangu atakula nini, atalala wapi, mke wangu akiumwa atatibiwa vipi, mke wangu atavaa vazi gani, mke wangu ataishi vipi. Yani mwanaume akitoka nyumbani asubuhi anakwenda kuzunguka kutafuta maisha, akirudi nyumbani amechoka, akiachoka sasa anakwenda kutulia kwa mwanamke ambaye ni mke wake. Hapo sasa anakwenda kutulia kwa mke wake. Mwanamke anatulia, mwanamme anatulia kwa mke wake, mwanamme analiwazwa na mke wake. Sasa wewe unatoka kazini mwanamme, unamkuta mkeo ndo keshavurugwa, na wewe unakuja na kuvuruga. Cha kwanza unakuwa stress balaa. Mwanamme ukienda kazini stress, ukirudi nyumbani stress, ukikaa kwenye gari stress, ukikaa kwenye varanda stress, ukisema nitembee tu bichi huko barabarani nizunguke huko bichi niende, unakuwa na stress. Yani mwanamume anaishi katika stress. Allah akamuumbia mwanamke, huyu mwanamke atakaa hapa ili kutulize wewe mwanamume. Ukiwa na stress tu, bebi anakuchana ndevu. Unajua mume wangu wewe hata usijali, maisha taratibu tu utapata. Unaona, kumbe taratibu sasa inshallah. Unaona kidogo moyo anafanyaje? Unatulia. Sio unafika nyumbani tu, ehe baba vipi, mbona hujaleta mkaa? Gesi limeisha, hamna mchele ndani, umeme umezima. Sawa, amejua umezima, hana hela. Sasa mtulize, siwashe tochi ama una tochi ya simu? Aya, chukua hata nguo mpaka kwenye mafuta, washa zile taa za zamani zile. Lakini mwanamke hawezi. Allah akamuumba mwanamke, kamleta huyu mwanamke Allah kwa mwanamme ili mwanamme apate kutulia. Kwa hiyo Allah kawaumba nyinyi wanawake ili mpate kututuliza sisi wanaume, tutulie. Kwa maana utulivu mwanamke mwenyewe ameshatulia. Mwanamke Allah amemuumba katika utulivu, ndio maana mwanamke ametulia, yuko vizuri. Kwa hiyo mwanamume anakuja kutulia kwa huyo mwanamke aliyetulia. Yote haya ambayo tumeletewa katika dini, lengo kubwa tu ili sisi wanadamu tujitenge na maasi na tuishi katika furaha. Tujitenge na maasi, tuishi katika furaha. Tukifa tuishi maisha ya furaha. Tukifa tukawe wageni wazuri wa Allah, tukawe wageni wazuri wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo utamkuta mwanamke asema mimi sipo tayari kuolewa, bado sijahisi kuolewa. Lakini huyu huyu mwanamke anayesema hayuko tayari kuolewa yupo kwenye mahusiano na wanaume bila ya ndoa. Mwanamke ana mahusiano na mwanamume bila ya ndoa, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi miaka 5. Yani wanaishi hawa watu, mume na mke, yani mwanamke na mwanamume wa Kiislamu. Mwanamke hajaolewa, binti kijana hajaoa, wanaishi katika maisha ya kufanya uchafu, wanaridhishana. Yani mwanamke anakuwa hana breki, akuwa anamfanya huyu kijana ndio kama mume wake halali. Wakati wowote anaweza akawa karibu naye, wakati wowote anaweza akamhitaji, wakati wowote amemfanya huyu mwanamume kama ndo sehemu ya yeye kujituliza, wakati kwanza hajaolewa. Ni makosa makubwa sana binti wa Kiislamu kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamume bila ya ndoa. Ni makosa makubwa sana katika Uislamu. Ukimpenda mwanamume olewa, basi ushampenda, olewa. Kila unachokihitaji utakipata kwa yule mwanamume ukiwa mke wake halali. Lakini ajabu iliyoko, wanawake wamesahau jambo hili, wameona maisha ya fani ndo mazuri, wanaishi maisha kwa sababu ya kuridhishana. Ni kitu ambacho Allah hakitaki, Mtume amekataza. Hivyo ni jukumu letu sisi kufuata Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo imefika hatua mabinti na vijana maisha yao yamebezi katika maasi kwa sababu ya kule kujiendekeza katika mambo ambayo hayapo katika maadili ya Kiislamu. Tunapojua sisi, tunavyojua, mfano mimi, inavyojulikana ni kuwa mwanamke anapozaliwa binti wa Kiislamu analelewa na wazazi wake. Binti akihitaji nguo baba yake anamnunulia au mama yake. Binti akihitaji chochote kitu anapewa na wazazi wake. Ikiwa huyu binti sasa Anatoka anakwenda kuolewa, atanunuliwa mavazi na mme wake, atapewa kila kitu na mme wake. Lakini leo imekuwaje? Binti bado yuko kwao, anataka anunuliwe simu iPhone na bwana yake. Yaani mwanamke anataka anunuliwe simu na kijana ambaye hata posa hajampa, kisa tu amempenda. Mwanamke ananunuliwa vazi na mwanaume ambaye si halali yake. Mwanamke anapewa pesa na mwanamme ambaye si halali yake. Yaani zile pesa unazokula haramu, vazi unalovaa haramu, simu unayoshika haramu, kiatu unachovaa haramu, mafuta unayojipaka haramu. Yaani unaishi kiharamu haramu, ukifa motoni. Bado uko kwenu, tulia, ishi na wazazi wako. Baba, nimekosa hiki, atakununulia kama anacho. Mama, nimekosa hichi, atakununulia. Lakini sio kuweka maisha yako kwa mwanamume ambaye si hali yako. Na nyinyi wazazi, chunguzeni hili, wekeni mustakabali uliokuwa mzuri kwa mabinti. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Katika hili ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda wetu tulionao leo, tuingie katika dua ili tupunguze baadhi za kelele, kwa sababu dua itatusaidia baadhi ya mambo ili kuondoa kelele. Insha Allah, nimeona nisitopie hapa katika mada hii ya leo ili tuingie katika dua ambayo tuliahidiana siku ya leo saa 12 na dakika 19.
Ni sawa. Tulikuwa nasema table banking ambayo inaitwa Glory Table Banking huwa
Leo tunaingia katika dua sasa. Tulikubaliana tunaingia katika dua.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.